Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kwa sababu kila siku tunakusogezea stori kali ili uweze kuburudika vya kutosha kabisa. Leo bwana tumepiga stori na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Hapa namzungumzia Bwana Kiago Kilonzo, ambapo kubwa ambalo tumezungumza naye ni kuhusiana na haya mabasi ambayo yanacheza filamu za wasanii, nikimaanisha kwamba inawezekana ukawa unasafiri kutoka hapa Dar unaenda zako Mwanza ama unaenda zako Tanga, pale ndani ya basi pale panakuwa pana skrini ambayo inaonyesha zile filamu, na hususan sana kina Mkojani, kina Pembe, kina Bambo na masta wengine ambao wanacheza filamu hapa Tanzania. Je, kuonyeshwa kwa zile filamu kwenye yale mabasi, hawa wasanii wananufaika na chochote? Sasa yeye kama katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu, hili analizungumziaje au wanapambana nalo vipi ili kuhakikisha wale wasanii wanapata haki yao?
Kuhusiana na hizi filamu ambazo zinaonyeshwa kwenye mabasi, kimsingi ile tunasema kwamba ni sehemu ya kuonyeshea filamu, japo sio moja kwa moja kwamba ni ukumbi wa filamu, lakini inaingia katika hayo maeneo ya kuonyeshea filamu, na zinahitajika zile filamu ziwe zimepita kwetu na tumezipa madaraja, kwa sababu kwenye mabasi kule kuna watoto wadogo, kuna watu wanasafiri na wakwe zao na kadhalika. Sasa ni lazima zile filamu zionekane kwamba ni filamu zina gani ambazo zinaonyeshwa, ziwe ni rafiki kutizamwa na watu wa umri wote. Sasa tumejaribu si kwamba tumewaacha wale watu wa mabasi, tumewa approach mara kadhaa. Nimetuma maafisa wangu mara kadhaa, wamepanda yale mabasi kwa siri na kujaribu kuangalia mambo gani yanaendelea kule. Kwa hiyo anaingia kwenye basi, akiona filamu inaonyeshwa basi anauliza, jamani, kuna kibali chochote na nini, anawakamata, anawapa elimu, na wakikataa wanapigwa faini. Kwa hiyo tulianza na huo taratibu, lakini baadaye tukaona kwamba wakudili na mtu mmoja mmoja inaweza isiwe rafiki zaidi, hebu tudili na mifumo. Kwa hiyo tukaenda sasa LATRA. LATRA ni taasisi ambayo inasimamia hivi vyombo vya usafiri vya barabarani, vya ardhini. Kwa hiyo katika maongezi na wao tumekuwa na mikutano kadha wa kadha na LATRA, na sasa hatua iliyobakia mwisho ni kwamba LATRA hawa wataandaa kikao kati ya sisi Bodi ya Filamu, wao LATRA pamoja na wale watu wa mabasi, ili tuwape elimu kwa ujumla wao, na wakitoka hapo sasa hakutakuwa na sababu kwamba mimi sikuwa nafahamu ama kitu gani. Atakayeenda kinyume atakuwa amekiuka na atakuwa anawajibika kwa serikali. Kwa hiyo wale pia hatujawacha patupu, bado tunadili nao. Nafahamu kwamba kumekuwa kuna malalamiko hapa na pale kwamba filamu kule zinaonyeshwa ambazo ni za kikubwa na kuna watoto. Kwa hilo nao tunalifahamu. Lakini kama nilivyosema tangia mwanzo kwamba safari ni hatua. Nimependa Dola alivyosema kwamba mnara wa Babeli haukujengwa kwa siku moja, ni hatua. Kwa hata hii nayo ni hatua, na naamini kwamba iko siku tutafika.
Lakini ya kuishia hapo, pia akalizungumzia swala lile la hawa ma DJ ambao wanatafsiri hizi movie. Inawezekana ukakuta movie labda ya Korea, movie ya Kiingereza, movie ya mataifa mbalimbali, wanachukua movie zile alafu wanazitafsiri kwa lugha yetu hii ya Kiswahili. Sasa kimaadili ili swala liko vipi? Kwa sababu zile movie wakati mwingine kimaadili zinakuwa hazipo sawa. Wao kama Bodi ya Filamu, ili swala wao wanalitazamaje, na je, ni sawa kufanya vile kwa wale ma DJ? Hapa nawazungumzia ma DJ wale kina DJ Mafi, kina DJ Maki na wengine wengine wengi ambao wanafanya hiyo kazi. Huyu hapa.
Anachokifanya si sahihi, kwa sababu kuna tafsiri za aina mbili. Kuna tafsiri hiyo ya ma DJ, lakini kuna hii ambayo tunaita dubbing. Kimsingi ukitaka kutafsiri ile filamu, kwanza ni lazima upate ruhusa kutoka kwa yule mwenye filamu. Kama filamu ni ya Arnold Schwarzenegger, basi upate ruhusa kutoka kwa Arnold Schwarzenegger ndio uweze kuitafsiri. Na ni rahisi, taasisi hizi ndio kazi yetu. Wewe ni kutuambia tu kwamba unataka kufanya kazi gani na nani, filamu ya nani, sisi tutakusaidia kukuunganisha na mamlaka husika. Sasa hizi dubbing ambazo tunaziona kwenye TV stations, hatuna shida na nyie. Tuna shida na hawa ambao wanaitwa ma DJ. Na katika watu ambao pia tunawatafuta ni hawa. Na hivi ninavyoongea, nimeongea mwanzo hapa kwamba kuna kikao ambacho wanakaa hawa watu wanauza hizi filamu na wasanii kuona namna gani wanaweza kufaidika, kunufaika nao. Kikao kingine ni hawa ma DJ ambao nao pia tunawaita kwenye kikao.
Tumeshawaita mara kadhaa, tumeshakaa nao baadhi viongozi wao, na sasa kitakachofuata ni operation kwenda kuwakamata, kwa sababu ni lazima wa comply na hizi taratibu. Kwa hiyo wanachokifanya, hatukatai wasifanye ile kazi, lakini tunataka wafanye kwa kufuata taratibu. Ziko taratibu ambazo ni rafiki kabisa. Hizi sheria zetu ni rafiki sana, ila sasa usipozifuata hapo sasa ndio inakuja kuwa ngumu. Kwa ile tafsiri ya ma DJ ni halali kama umefuata taratibu na vibali vyote umevipata, lakini nje ya hapo unafanya kazi kinyume na taratibu na utakuja kukutana na mkono wa serikali.
Isomeke hivyo. Asante sana kwa kuendelea kuangalia, lakini pia endelea kusubscribe kwa sababu kuna story nyingi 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 nzuri ambazo tunazieka kila siku hapa hapa Mwambani TV.